Naitwa Gertrude Yabene, nafanya kazi na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kama afisa mwandamizi wa masuala ya jinsia, wanawake, watoto pamoja na watu wenye ulemavu, na pia mimi ni wakili. Kumekuwa na ongezeko sana la vitendo vya ukatili hasa dhidi ya wanawake na watoto nchini Tanzania. Kama taarifa mbalimbali zimekuwa zikiripoti kila mara kuhusu ukatili huu, hasa taarifa ya Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu ambayo hutolewa kila mwaka imekuwa ikiripoti ongezeko la vitendo vya ukatili kwa watoto na wanawake kwa ujumla. Na hapa tu juzi tumeona tukio lililomsikitisha kila mtu na kumhuzunisha na kumshtua kila mtu la mwanamke Jacqueline ambaye amefanyiwa ukatili na mumewe na akaweza kutobolewa macho na kupata madhara mengine ya mwili. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunapenda kuendelea kuasa na kutoa elimu kwa jamii kwamba vitendo vya kikatili havikubaliki na ni kosa la jinai kumfanyia ukatili mtu yoyote hata ambaye sio mwenza wako. Na tungependa pia kuwaasa wanawake kutambua viashiria hatari hasa kwenye mahusiano pamoja na wanaume pia, kwa sababu hata wanaume wanafanyiwa ukatili pia, lakini wanawake ndio limekuwa kundi linalofanyiwa ukatili zaidi kila kukicha. Tunapenda kuwaasa wanawake kwa ujumla kuweza kuona vitendo hatarishi vinazoweza vikapelekea ukatili, ikiwemo kufanyiwa vitendo vyovyote vile vya mwanzo vya ukatili, kwa sababu hata mtu anapofika anakupiga, kuna vitu vingine vinakuwa vimeshaanza. Kwa unavyoona mtu anakutukana, unavyoona mtu anakusemesha kwa sauti kali, unavyoona anafanya vitendo vyote vile ambavyo moja kwa moja vinaashiria ukatili, ni bora ukatoa taarifa au ukajiondoa katika hayo mahusiano kabla haujaruhusu ukafanyiwa ukatili mwingine. Lakini pia tusivumilie vitendo vya ukatili. Ndoa sio mateso, ndoa sio manyanyaso, na ndoa sio uvumilivu, lakini unatakiwa useme na uweze kutoa taarifa, uweze kupata msaada. Kitu kingine, kuna vyombo vya haki vipo vingi sana katika sehemu zetu, hasa jeshi la polisi, dawati la jinsia ambao wapo karibu na sisi kuweza kutuhudumia. Ni vyema tukatumia sehemu kama hizo kuweza kutoa taarifa ya vitendo vya ukatili tunavyofanyiwa na wenza wetu au tunavyofanyiwa na hata wanafamilia. Matendo kama haya yameonyesha kila mara yanapelekea hadi mauaji ya wanawake ambao tunaita mauaji ya makusudi kutokana na ukatili unaoendelea katika mahusiano au ukatili wa wenza na wenza. Kwa hiyo ili tuepuke zaidi vitendo kama hivi, ni bora tukachukua hatua sasa na kutoa taarifa pale tunapofanyiwa vitendo vya ukatili, lakini kusaidia hata wenzetu wanaofanyiwa vitendo vya ukatili. Na ni bora wote tutambue kwamba tusikimbilie kumlaumu mwanamke ambaye ni muhanga wa vitendo vya ukatili na bado yupo kwenye ndoa. Vitendo hivi vinapelekea wengi ambao ni wahanga kuwa na changamoto nyingi zinazosababisha wao kujiona hawana thamani tena na wala kuona kama wanastahili kitu chochote, na hivyo kuona ndoa ndiyo kila kitu pekee. Wote tunaotoa huduma kwa watu wanaofanyia vitendo vya ukatili pamoja na wale tulio karibu na wanaofanyia vitendo vya ukatili, tuweze kuwa nao karibu, tuweze kuwapa msaada, tuweze kuwapa ushauri mzuri wa kujenga na kuweza kuwaondoa katika mahusiano hayo. Lakini pia tuwasaidie kuweza kutoa taarifa ili waweze kupata msaada na wale wanaofanya matendo hayo waweze kuchukuliwa hatua na haki iweze kufuata mkondo wake. Jamii kwa pamoja tukiungana, tutakomesha kabisa vitendo vya ukatili dhidi ya wanawake na dhidi ya watoto. Tunapenda kumpa pole sana Bi Jacqueline Mkonyi na tunaishukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kusimama kuchukua hatua kuweza kumsaidia Bi Jacqueline Mkonyi na pia jeshi la polisi kwa kuweza kumkamata anayetuhumiwa kufanya vitendo kama hivyo. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunaendelea kuwaasa wananchi na tunaendelea kuwaasa wanandoa kwamba pale utakapoona kwamba umeshindwa kuishi na mwenza wako, talaka pia ipo na pia unaweza ukaenda kutafuta suluhishi, lakini ukatili sio suluhisho la kutatua migogoro ya ndoa. Wanawake wengi wamekuwa wakivumilia vitendo vya ukatili wanavyofanyiwa na wenza wao kwa sababu ya jinsi jamii ambavyo inawachukulia, lakini mara nyingi pia wengi wanakuwa wameathirika kisaikolojia kutokana na changamoto hizo wanazokuwa wanakutana nazo kila mara. Lakini jamii yetu pia imekuwa ikiamini ndoa ndiyo kila kitu, hasa katika maisha na maendeleo ya mwanamke, na wanawake wengi ambao hawapo kwenye ndoa huonekana kama vile bado hawajakamilika, na imekuwa ni swala ambalo limekuwa likiendelea kuwatafuna sana wanawake wengi kwa kuendelea kuvumilia ndoa hata pale ndoa hizo zilipokuwa hazina furaha na zimejaa ukatili. Lakini kuna changamoto nyingine nyingi pia zinazosababisha wanawake wanaendelea kuvumilia sehemu za ukatili, ikiwemo pia swala la umaskini. Wanawake wengi wanakuwa hawana kipato, hata wakiondoka wanakuwa wanajifikiria wakiondoka wataenda kuanza vipi na kuanza wapi. Lakini pia masuala ya dini pia yamekuwa yakichangia wanawake wengi kuendelea kuvumilia vitendo hivi, hasa dini zetu za Kikristo ambazo talaka ni swala ambalo halikubaliki moja kwa moja.
Lakini pia tuweze kutambua kwamba katika vitendo vya ukatili kuna wanawake wengine pia wanaweza wakawa na nafasi zote kama hizo na bado wasiweze kutoka. Ni swali la kujiuliza kwa nini. Ukatili wowote ule una hatua ambayo hatua ya kwanza tunaita kwa Kiingereza inaitwa shock, kwamba baada ya kufanyiwa kitendo mwanamke anakuwa katika mshtuko, kwa Kiswahili niseme kwamba anaweza akafanyiwa kitendo labda akapigwa na mumewe ambaye alikuwa au mwenza wake ambaye alikuwa hajawahi kumpiga. Kwa moja kwa moja atapata mshtuko, na anapopata mshtuko ataanza kutafakari na kutafuta sababu za yule mtu aliyemfanyia kitendo kama hicho. Lakini hatua ya pili ambayo baada ya kufanyiwa vitendo vya ukatili akishatoka kwenye mshtuko sasa anaingia hatua ya pili, ambayo hatua ya pili sasa anaanza kujilaumu yeye, ambao tunasema anaanza kukataa, anaanza kusema hapana, haiwezekani, mume wangu hawezi kunifanyia hiki, mwenza wangu hawezi kunifanyia hiki, haiwezekani. Na ndio kipindi kile mtu ambaye anamfanyia ukatili hutumia sababu kumfanya aonekane anakosa zaidi. Kwa Kiingereza tunasema blaming the victim, kwamba wewe unakosa, kwa nini hukunifungulia mlango, kwa nini hukufanya hivi na kwa vile. Lakini hatua ya tatu tunaita ni hatua ile nzuri ambayo inakuwa ni hatua ya tamu na chungu, ambako sasa yule anayemfanyia ukatili humpa vitu vya kumfurahisha ili kuonyesha kwamba yeye ni mtu mwema, na hapo ndo hujenga ile nafasi ya yule mwanamke kuendelea kumwamini zaidi mtu anayemfanyia ukatili. Lakini hatua ya nne sasa ni ya kuchukua hatua. Baada ya hapo, hicho kipindi cha tamu na chungu wanawake wengi hupitia kwenda na kurudi. Hata akiamua kwenda polisi, baadaye atarudi amemsamehe mume wake, kwa sababu anakuwa akimweka kwenye kundi la watu wabaya, anashindwa kumweka. Lakini hatua zote hizi zinakuwa zimeshamwathiri mwanamke kisaikolojia na kujiona hana thamani tena. Hatua ya nne sasa ni hatua ya kuchukua hatua, ambao sasa katika hii kuchukua hatua wapo ambao wanachukua hatua ya kuondoka, wapo ambao wanachukua hatua ya kutoa taarifa, na wapo wanaochukua hatua ya kufanya vitu vingine. Kwa hiyo tuweze kuwa karibu na watu wetu wa karibu na wale tunaowafahamu na hata tusiowafahamu ambao tunajua wanafanyia vitendo vya ukatili, tuweze kuwasaidia zaidi kuchukua hatua ambazo ni sahihi zaidi kuweza kuepuka na vitendo hivi vya ukatili. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu tunapingana na vitendo vya ukatili vinavyoendelea kila siku, na tunaendelea kuiasa jamii kuweza kuheshimu haki za binadamu, utu pamoja na thamani za wenzetu, na tusiweze kufanya ukatili, kwani ukatili unavunja haki za binadamu, unatweza utu, hasa utu wa mwanamke ambao wamekuwa ndo wakifanyia ukatili mara nyingi, na pia unavunja haki nyingi kwa watu wanaofanyiwa ukatili. Tuweze kusimama kwa pamoja kutetea makundi yote yanayoonewa.